Hao wajinga wa Kenya tena wameanza kusumbua Mama Suluhu Hassan. Na mimi nataka kuambia Suluhu Hassan, hii watu wenye wanakusumbua hii Mama Suluhu Hassan, wewe niite nikuje na mbogi yangu ya Jacaranda. Hiyo Gen Z dawa yao ni rungu, rungu, rungu. Tunakuwa business community ya Tanzania. Within 3 days, Gen Z wote tumekurudishia wako hapa Mlima Kenya. Nataka niambie Suluhu Hassan, wacha kusumbua nao watu. Wewe chukua namba yangu, mimi najua kudeal nao watu. Gen Z ya hii kabila imeenda Tanzania, wanafanya biashara huko. Najua kurisk sana. Si kuna mwingine pia ameshikwa nini Vietnam. Asanteni sana. Mimi ndio diehard wa William Samoei Ruto hii Kenya. Na kuna ujinga imetokea huku Tanzania. Nimesikia hao wajinga wa Kenya au wenye wanasumbua William Samoei Ruto, hatena wameanza kusumbua Mama Suluhu Hassan. Na mimi nataka kuambia Suluhu Hassan, hii watu wenye wanakusumbua hii, hao watu si ati ni Gen Z. Hata hapa Kenya waliletea William Samoei Ruto hii ujinga ya Gen Z. Si Gen Z, ni Gen Z ya kabila moja. Kwa hivyo mimi nataka niambie Suluhu Hassan, wacha kusumbua nao watu. Wewe chukua namba yangu, mimi najua kudeal nao watu. Namba yangu ni 0701 708235. Wewe nipigie, nikuje hapo Tanzania, ni deal nao watu wenye wanajiita Gen Z ati wanataka kuja maandamano. Na hiyo maandamano ni kitu ya kukaa. Watakuja huko 3 to 4 days. Hao watu tunajua mahali wanatoka. Na mimi ndo najua kudeal na wao. Hao watu ukiwaangalia hizo bags zenye wamebeba, utapata wako na waru, wako na cabbage, wako na mtokoi, wako na mukimo ya kukuja kukula huko. Tunajua ni watu wa kabila moja na ni watu ambaye wanavaa wagebomo kwa kichwa. Wewe niite huko, niite Tanzania, nikuje na group yangu hapa Jacaranda. Tunajua kudeal na hiyo Gen Z. Si ni hii Gen Z hii yenye wanafunga koti kubwa kubwa hii. Hii Gen Z hii wanafunga kilemba kwa kichwa. Au watu wenye wanatoka hapa juu kwa mlima. Wewe niite Tanzania, nikuje nideal na hii Gen Z. Najua Gen Z au mahali wanatoka. Hata hapa Kenya walijaribu kusumbua William Samoei Ruto na tukawashinda akili. Tunajua mahali wanatoka. Kwa hivyo Mama Suluhu Hassan, wewe ni mama msafi sana, mama mchapakazi, mama mwenye amekuwa akisaidia Kenya. Hatutakubali hati yao wajinga wakuletea ushenzi huo Tanzania. Tanzania ni country yenye haina vita. Wameshinda serikali yao ya Kenya hapo, wamezoea kutusi William Samoei Ruto na anawawachilia. Ukishika mtu mmoja, funga pale Dar es Salaam town. Kila mtu akienda kazi anachapa kiboko tano akiingia kazi. Ndio wachukue adabu. Tunajua wanaongea lugha moja, wanatoka hapa juu kwa mlima. Ni Wagithomo. Wambeba waru kwa mfuko, cabbage na nini na mukimo wako nayo kwa bag. Kwa hivyo wewe niite ni deal na hao watu, tunajua mahali wanatoka. Mimi nataka nikuambie, walianza wakisema ni Gen Z, wakaenda mpaka nini parliament, wakajifanya ati Kenya haina ukabila. Tukakuja Raila Amolo Odinga akakuja akatuambia ya kwamba hii vita si yenu. Tukarudi kwa boma. Wakati tulirudi hiyo vita yao sasa Gen Z tunaona tu Gen Z wakienda maandamano wanaenda kwa Mlima Kenya, ndio Gen Z wako.
Wanaongea lugha.
Tukaanza kujiuliza, kwani Gen Z wanaongea tu lugha moja? Na kwani wenye wamezaa tu Gen Z ni watu wa Mount Kenya peke yake? Kwani Nyanza Waluhya wajazaa Gen Z? That's why tukajua ya kwamba Gen Z wa hii Kenya si Gen Z wote. Gen Z wa Kenya wanatoka Mlima Kenya. Na ndio sasa wanasumbua Mama Suluhu Hassan.
Gen Z wamesema Mama Suluhu Hassan ni dikteta, ati wanaenda kurescue Tanzania, ndugu yangu.
Yes. Yes. Gen Z wenye wamesema ni Gen Z wa Mlima Kenya. Si Gen Z wote. Ni Gen Z wa Githomo. Si ulisikia huyo mwenye alikuwa anaongea, anaita mbao kefao, kefao. Huyo ni Gen Z wa hapa juu. Tunajua venye wanaongea, accent yao tunajua. Kefao, kai mwadhani. Gai mwadhani. Tunawajua mahali wanatoka. Ukisikia tu mtu anaita mbao kefao, tunajua huyo Gen Z anatoka side gani. Sisi Gen Z wetu tunajua venye wanaongea bwana. Na Gen Z wetu ni Gen Z ambaye wako na adabu. Sasa hivi wanaheshimu William Samoei Ruto. Lakini Gen Z wa hapa mlima hao wa Kefao hawaheshimu William Samoei Ruto. Hao ndio wamesema wanaenda maandamano TZ. That's why nikaambia huyu Mama Suluhu Hassan, wewe niite nikuje na mbogi yangu ya Jacaranda. Tukuje deal na hiyo Gen Z. Ni Gen Z wananijua kabisa. Tunakuja tu watu watatu. Mimi na Calvin Sokov Gaucho na Omos Wanawa. Hiyo Gen Z tumeshinda. Tunajua kudeal nao. Kazi ya hiyo Gen Z dawa yao ni rungu, rungu, rungu. Tunakuwa business community ya Tanzania. Within 3 days, Gen Z wote tumekurudishia wako hapa Mlima Kenya. Kwa hivyo wewe tuite tukufanyie hiyo kazi. Asante.
Unasemaje kwa wale, kuna wale ambao walikuwa wameenda Uganda kwa same mission
Yes.
Yes.
Wakashikwa.
Ndio nakuambia wamejaribu kuchokoza William Samoei Ruto hapa, wampata baba yetu ni baba mwenye ako na utu, ako na msamaha. Wakavaa hizo kofia zao za red, wakavaa hizo kofia za red wakaingia hapa kwa jirani.
Wanapeleka jirani kwa jirani.
My friend, Museveni atakufunga maisha na atakufunga kwa msitu, si kwa jela, kwa msitu katikati ya masimba. Wewe ukiamuka usiku unapata tu simba ndio zinapita mbele yako na nyoka. Sasa tunafungwa jela na ni mahali huwezi toka, Migingo Highland. Kwa hivyo mimi naambia Museveni, hii kabila ambayo inatusumbua, akipita tu aende Uganda, jela miaka 100, miaka 100. Yes. Tanzania pia tunataka kuwakazia. Hao ni vijana ambao hawana adabu. Vijana wanatusumbua sana hapa Kenya. Wanachora mpaka president wetu kama dudu yake iko nje. Wanachora Raila Amolo Odinga kwa amekufa. Hao ni Gen Z. Hao watu ni Al-Shabaab. Si Gen Z, Al-Shabaab.
So tumeona Tanzanian Gen Zs wameitisha Wakenya, wamesema Wakenya ndio wasaidie kurescue country yao. Country yao iko mahali pabaya.
Hiyo ni kabila hii, Gen Z ya hii kabila imeenda Tanzania, wanafanya biashara huko.
Wanajifanya Gen Z.
Wanajua kurisk sana. Si kuna mwingine pia ameshikwa nini Vietnam. Wako kila dunia hii Kenya. Si kuna mwingine ameshikwa Vietnam. Bado ni Gen Z tu ya hiyo kabila. Kwa hivyo Gen Z wenye wametisha hiyo reinforcement ni Gen Z wa hii kabila wako Tanzania. Kwa hivyo hapo mahali inafaa Suluhu Hassan uende udunge ile nini ya wanajeshi. Ile anti stop theft. Udunge hiyo nini bendera hapo. Ifanyiwe utafiti hapo. Ikipatikana tu unaitwa Njoroge. Kenya na viboko 10,000.
Kwa hivyo Mama Suluhu akitaka reinforcement haihitaji Kenya.
0701 708235. Tuite rescue hapa Kenya, tukuje hapo. Tunajua Gen Z.
Tanzania. Tanzania.
Tuna hata lugha yao tunajua, hata sura yao. Nikiona tu mtu mwenye akona mapua nyembamba, huyo ni Gen Z mwenye tunatafuta. Anashikwa anawekwa kando. Tunawajua. Ukiona tu mtu yote anavaa koti wakati wa jua, hiyo ni Gen Z ya Mount Kenya. Shika weka ndani. Tunawajua, si hata watu wajui. Kwa hivyo ukitaka tukusaidie, nipigie simu kwa hiyo namba yangu, tukuje hapo Tanzania. Mimi nawajua, tunajua kudeal nao. Tumewashinda hapa Kenya. Tunajua kudeal nao. Kwa hivyo wewe tuite. Asante.